Afrika ya Mashariki. Karibu Alhamisi hii kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN. Tukulela mbalimbali katika kipindi hiki. Kama unavyofahamu, siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya sheria na vile vile masuala mengineyo ambayo tunayajadili kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Leo hii nikitaka kuangazia masuala ambayo yanafungamana na mabadiliko tabia nchi, hususan masuala ya utoshelevu wa chakula. Ni moja ya ajenda ambazo ziko pia katika ajenda zinazoshughulikiwa katika zile SDGs, kwa sababu pale kuna masuala mengi tu yanayofungamana na masuala hayo ya SDGs ambayo ni malengo ya kimkakati ambayo yanalengwa kuafikiwa baada ya muda fulani. Lakini kama tunavyofahamu, katika hivi karibuni, katika majuma mawili matatu yaliyopita, taifa la Kenya limekuwa likishuhudia mvua tele katika baadhi ya maeneo, na vile vile tukifahamu kwamba pia mwaka uliopita pia kulikuwa na mvua nyingi tu ambazo ziliweza kushuhudiwa humo nchini. Serikali ikijivuna kwamba imeweza kupata magunia kadha wa kadha ambalo ni ongezeko la kile ambacho ilikuwa ikipata katika misimu iliyopita. Lakini pia tufahamu Kenya katika mwaka jana kuanzia Januari kulikuwa na shida ya kiangazi kirefu ambacho kilisababisha mauti, kilisababisha wafugaji kupoteza mifugo yao. Tuliona pia wakulima mimea yao ikikauka shambani. Lakini hali ikiwa imebadilika, mvua imekuja na wengine wasema ni baraka, lakini sasa hivi mvua imekuwa maafa kwa baadhi ya jamii humu nchini. Tukiangalia kama eneo la Mai Mahiu, takriban watu kadhaa pale, takriban 70 na waliaga dunia katika eneo lile kutokana na mafuriko ambayo yalisababisha maporomoko, jamii za pale zikaweza kusombwa. Ni moja ya masuala ambayo tunataka kuyajadili hapa. Lakini tukiliangalia eneo la Mai Mahiu kwa mfano, ni moja ya maeneo ambayo yanakuwa na kiwango kikubwa cha ukilimo. Vile vile ukisonga katika maeneo jirani ya Nakuru, Narok, wanapanda ngano pale, lakini sasa hivi athari imejitokeza, athari ambayo baadhi ya mimea imeweza kusombwa kabisa, wengine wakibakia wameduaa kwa sababu hawajui wanaanzia wapi. Manake si mimea tu yao iliyo shambani iliyosombwa, ila pia kile chakula ambacho walikuwa wamekivuna na kukiweka kwenye ghala pia kimeweza kusombwa. Siko hapa peke yangu kuzungumza masuala haya, lakini karibu sana. Naitwa Suleiman Yeri, ninao studioni Dancliffe Mbura ambaye ni mratibu wa masuala ya mafunzo na vile vile masuala ya mawasiliano na vile vile ushirikiano katika shirika la Action Against Hunger Kenya, na vile vile pia ninaye Victoria Thiga kutoka ambaye ni meneja wa miradi kutoka shirika la Africa Harvest ambao watatufafanulia masuala haya kwa kina zaidi. Nianze na wewe Dancliffe. Tuko katika sehemu ambayo hushuhudia misimu miwili ya mvua, na sasa hivi huu tuliouona ndio tutauhitaji, ni msimu wa mvua nyingi ama ni msimu wa mvua kidogo?
Kwa wakati huu ni msimu wa mvua nyingi, ile tunaita long rains. Na katika Kenya tuko na misimu mbili. Kuna msimu wa kwanza unakuanga ni March, April and May. Hiyo tunaitanga msimu mrefu ama long rains. Pia tuko na msimu mfupi ambao tunakuanga tunaita short rains. Hiyo inakuanga ni wakati wa Oktoba na Disemba. So kwa hii mvua ambayo tuko nayo ni wakati ya msimu ya mrefu ama ile tunaita long rains kwa Kiingereza. Yeah.
Naam, Victoria, misimu hii katika wewe kama mtaalamu ambaye ni wa masuala ya kilimo, misimu hii unaona kwamba taifa la Kenya imekuwa ikikumbatia vipi haswa msimu wa mvua ndefu na msimu wa mvua fupi?
Nikiangalia kwa wakati huu tumekuwa tukishuhudia kiangazi kama vile ulivyosema. Kwa hivyo tumekuwa na upungufu wa mvua pale awali na sasa tumeingia msimu ambapo tena tuko na mvua nyingi, pia inasababisha uharibifu wa chakula. Kwa hivyo tutangoja kuona kama Kenya tutavuna chakula cha kutosha, kwa sababu tunashuhudia mafuriko kwa eneo mbalimbali ambazo huwa zinatupatia chakula cha kutoshelesha nchi yetu. Kwa hivyo tunasubiri kuona wakati mvua itakuja kutulia ndio tutajua haswa ni chakula cha kiwango gani ambacho tutaweza kuvuna.
Tunapozungumzia utoshelevu wa chakula tunazungumzia nini hasa? Manake kuna wale wanasema utoshelevu wa chakula ni kwamba una hela ya kununua chakula, ama utoshelevu wa chakula tunazungumzia kipi haswa, kutosha kwa kiwango kipi?
Kwa hivyo tukiangalia utoshelezi wa chakula tunaangalia mambo manne. Lazima yule mtu ambaye anataka kile chakula awe ako na nguvu ya kununua hiyo ama kupata kile chakula. Yaani ako na hela anaweza enda kununua chakula. Pia tunaangalia lazima hiyo chakula iwe ipo, kwa sababu unaweza kuwa na hela lakini huwezi fikia ile chakula ambayo unataka. Kisha tunaangalia ile chakula lazima iwe itatosheleza mahitaji yako ya afya, kwa sababu ukipata chakula ambacho labda kiko na upungufu hakitakusaidia kikamilifu kwa mwili yako. Na pia vile ambavyo unatumia hiyo chakula, uko na ujuzi ya kukusaidia ili utumie hiyo chakula kwa njia ambayo itakufaa. Na pia tunaangalia usalama wa chakula ambacho unachochukua wewe kama binadamu. Kwa hivyo lazima tuangalie hayo mambo yote, si kusema tu ya kwamba kama nchi tuko tu na mahindi. Lazima tuangalie ya kwamba watoto hawatapata utapia afya kwa sababu ya upungufu wa utapiamlo kwa sababu ya upungufu wa chakula cha aina fulani.
Utapiamlo.
Kwa hivyo utoshelevu wa chakula si kuangalia tu ati tuko na mahindi, magunia kadhaa ya mahindi.
Magunia.
Lazima pia tuangalie mambo mengine ambayo najua kwa ukweli yatakuwa pia yamezuiliwa kwa sababu ya huu mvua ambao tumepata. Ndio labda tutavuna, lakini labda chakula ambacho tutavuna kinaweza kuwa kiko na upungufu pale ama pale.
Na kuna ripoti ya hivi majuzi mwezi Februari ambayo imeweza kutoka kabla ya mvua hizi nyingi. Ripoti hii ilikuwa inazungumzia nini, Dancliffe? Najua ni mmoja ambayo umeizungumzia sana kwa kina ripoti hii. Inatuzungumzia nini hasa kuhusiana na utoshelevu wa chakula, tukizingatia haya manne ambayo amesema na Victor?
Ukiangalia amesema asante.
Ndio.
Ukiangalia katika Kenya tuko na hii misimu miwili ya long rains and short rains. Hiyo tumesema mvua chache na mingi. Ukiangalia tulipo kutoka before tufike mwezi wa Februari mwaka huu, kutoka nyuma tumekuwa na kiangazi mingi sana. So karibu watu milioni 4, zaidi ya watu milioni 4 hawako wanapata chakula ya kutosha kulingana na vile mwenzangu amesema. Na ile ambayo imefanyika report ya February mwaka huu inaonyesha watu milioni 2 Kenya. Na sana haswa utapata hawa watu katika zile nchi, tunasema zile kaunti kame pale katika northeastern, kutenga northern part of Rift Valley, hizo zote. Hao watu wote utapata sahii watu milioni 2 hawatoshelezi chakula, hawezi pata chakula cha kutosha. So na hii imechangia sana ile kitu tunaita utapiamlo. Katika hiyo ripoti yenyewe ni kwamba watoto karibu milioni 1 wana ile tunaita utapiamlo. Na hawa ni watoto sasa, sababu kwao hawezi pata chakula ya kutosha, sasa wamepata ile tunaita malnutrition. Na ile malnutrition tunaita ile inaitwa wasting. Sasa saa hii hao watoto karibu milioni 1 tunaita saa hii ni watoto 847,000 kulingana na hiyo ripoti. Hao ni wale watoto sasa wanahitaji ili waweze kuangaziwa sana, ili waweze kuangaliwa pale hospitali. Na hii ni pesa mingi ambayo inaenda kutumika sababu ya kuwatibu.
Hii ripoti labda ilikuwa inaangazia maeneo gani haswa? Maanake unajua ripoti ina malengo, ilikuwa inaangalia eneo lipi hasa?
Sana sana katika ile assessment tunafanya, zile counties zenye zinakuanga na reports, zile zenye zinafanya assessments kila wakati ya food security na malnutrition, ni zile counties tunasemanga zile kame. So, zile counties saizi ziko 23, 23 arid and semi-arid counties. Hizo ndizo zile counties. Sasa utapata pale katika county zote za Northeastern, katika county kadhaa za Rift Valley, na pia county kadhaa za huku eastern part mpaka ukipata katika southern part of Kenya. Yeah.
Naam. Nirudi kwako. Hii mvua ambayo imenyesha, wengi walidhani itakuwa baraka, lakini imekuwa na mafuriko, imesababisha hasara. Inamweka wapi mkulima wa kawaida, hususan tukizingatia eneo utoshelevu wa chakula, tukizingatia yale mambo manne umezungumzia hasa?
Yale mambo ambayo tunashuhudia pale mashinani ni kwamba wakulima wengi wale ambao wameathiriwa kabisa na mafuriko, hata ile chakula ambayo walikuwa wameweka yao ya kula labda imepata maji, yani mafuriko yamezonga pale zile store mahali ambapo wanaweka chakula chao, na hiyo chakula imeharibika kwa sababu chakula ikishaingia maji tena haiwezi liwa. So tuko na shida ya wakulima wengi pia, wale ambapo wametoka manyumbani kwao, hata ile chakula ambayo wamepanda pale Pia imeharibiwa na maji kwa sababu ya mafuriko. Na tukiangalia hata wale ambao bado wamebaki pale nyumbani, utaangalia kwamba mvua nyingi huwa inasababisha hasara sana kwa shamba. Unaangalia unaona ya kwamba hata ile afya ya shamba yenyewe inakuwa tena haipo. Ukiangalia mahindi nyingi unaona tena inaanza kugeuza rangi kutoka ile rangi ya green inaenda inakuwa manjano, yani inaanza kuwa yellow, kwa sababu pia mchanga afya yake inaanza yani yale madini yenye yako kwa mchanga yanateremka na yale maji.
Green, kijani.
Kwa hivyo mkulima kwa wakati huu, na nikidhani wengi bado wanaangalia vile ambavyo, kwa sababu hii mvua bado haijaisha kabisa, bado yaendelea kunyesha. Unaona mafuriko imeshikana na ile long rains ama mvua ya muda mrefu. Kwa hivyo pia kuna hiyo hasara. Kwa hivyo tukiangalia miezi ijayo tutaanza kuona taswira vile ambavyo itajitokeza, kwa sababu kwa wakati huu bado kuna ile relief, yani bado watu wanajaribu hata kurudirudi nyumbani ndio waone vile ambavyo kuko. Kwa hivyo lazima tuzingatie na tukae karibu na mkulima ili tuone ni nini tutaweza kushirikiana nao, angalau kusiwe na hasara ya kabisa.
Katika swala la utoshelevu wa chakula inakuanga ni ngazi ngapi? Ni ngazi ya kwamba inamwangalia serikali ndio inafaa kuangazia swala la utoshelevu wa chakula, ama ni swala ambalo linavunjwa kwa awamu kutoka kwa serikali, kutoka kwa kama nyinyi mashirika hadi kwa yule wa kule chini?
Kwangu nikiangalia, kila mtu ako na jukumu la kuhakikisha ya kwamba ako na utoshelevu wa chakula. Na nikiangalia mimi kama Victoria pale, nikiwa pale nyumbani, ni nini ninaweza panda ili nihakikishe ya kwamba kwangu hawatakosa kula chakula ambacho kinatosheleza afya kwa nyumba. Kwa sababu ninaweza chukua hata ile bucket ama ndoo ambayo imevunjika vunjika na nikapanda sukuma yangu pale. Kwa hivyo ukiangalia kama ni ngazi, utoshelevu wa chakula inaanza pale kwa individual ama household level, yani pale kwa nyumba. Kisha tunaenda pale kwa community. Yani lazima watu kama ni kwa kijiji wakae pamoja, wajadiliana, hii kijiji yetu ni nini ambacho tunaweza kuza na kikatupatia chakula cha kutosheleza. Unajua wakati mwingine unaona kila mkulima anataka kufanya chakula kivyake, lakini pia unaweza angalia kama wakulima wanaweza kuja pamoja, kuna ile kazi ambayo wanaweza fanya ili waweze kutoshelesha chakula chao kama community.
Kama jamii ndio.
Na pia sasa tukitoka hapo tunaenda sasa kwa county na pia tunaenda kwa taifa. Nikiangalia kama Africa Harvest tunafanya kazi sana na county level na tunakuanga na ile interest ama kuangalia ni nini county ni mipango gani county imeweka na ni nini wanataka haswa kuafikisha kwa county yao. Na sisi tunafanya kazi nao ili tuweze kuwasaidia ama kufanya kazi pamoja na wakulima wa kila county ama county ambazo tunazofanya kazi nazo ili tuinue mazao kwa hiyo county. Na pia serikali iko na ile kazi yake, kwa sababu mikakati ama policies, lazima serikali iweke zile policies ambazo zitasaidia yule mkulima pale nyumbani aweze kupata mazao ama aweze kupata faida kutoka na ile kilimo yake. Kwa sababu wakulima wengi huwa wanakataa labda kukuza chakula cha soko kwa sababu hawaoni faida pale kwa ukulima wao. Unaona wakulima wengi, ukiangalia taswira ya Kenya, ukulima umelinganishwa na ufukara. Yaani kama ukisema we ni mkulima, we ni maskini.
Umaskini.
Lakini ndio tuweze kubadilisha hilo fikira kwa wakulima, lazima tuwe na soko ambazo wakulima wetu wakikuza chakula wataweza kupeleka. So mashirika kama sisi pia tunashirikiana na serikali kuu na pia serikali za kaunti ili tuweze kushikana na tupatie yule mkulima nguvu kwa kusaidia kutengeneza soko na mambo mengine ambayo tunafanya.
Nitarudi kwenye swala la soko. Katika ngazi zake amemtaja mtu binafsi kama mimi na wewe. Ni wakati gani ama ni vitu gani ambavyo vitasema kwamba Dancliff ana utoshelevu wa chakula? Ni chakula gani atakula ndo tuseme huyu yuko food secure?
Yeah.
Tukiangalia kwamba chakula kila mahali, kila sehemu Kenya ina ile chakula ambayo inatoa, lakini kwa sana tunaangalia kwamba katika mtu akikula katika hii Ministry of Health ama Department of Nutrition wamepeana ile guidance ya chakula zile vile zinavyokuwa. So tuko na zile groups zinakuanga group 10, zile chakula unastahili ule. Na nakumbuka tukiwa shule nyakati zile tulifundishwa, lakini hiyo imebadilishwa kidogo, lakini malengo ni yale yale. So kuna zile chakula zinatupatia protein, zinatupatia carbohydrate pale. Ukiangalia zile chakula ambazo ni nafaka, seeds, tuseme cereals na starchy foods, ambao ni non-cereals. Tuangalie kama cereals ni mahindi, ukiangalia pale mchele, ukienda zile ambazo ni roots ni kama viazi, viazi vitamu na tuseme kama muhogo. Ukitoka pale utakuja na chakula tunaita legumes and pulses. Sasa hizi ni kama zile maharawe, ndengu, hizo ndio zile tulikuwa tunazitanga plant protein. Tukikuja hapo tuna nuts. Nuts ni zile kama njugu. Ukitoka hapo sasa utakuja mboga. Mboga imegawanywa mara mbili. Kuna green leafy vegetables na kuna other vegetables. Green zile zinaonanga zinakuwa green, zile zinakuwa green kabisa.
Sukuma wiki, spinach hizo.
Sukuma, spinach hizo. Na ukitoka hapo utapata kuna sasa chakula ya kuna mayai. Mayai imetengewa food group. Kila mayai imekula group moja. Kutoka pale tuko na nyama sasa. Nyama, meat and meat products. Zile zinaitwa fleshy foods. Ukimaliza hapo utakuwa unaelekea sasa matunda.
Matunda.
Kuna yale matunda yanaitwa yellow, yale tunasema orange flesh fruits, zile ambazo zinatupatia vitamin A, na kuna other fruits. So ukishakula hizo vyakula vyote utakuwa umefikisha 10. Na huwa tunasema ndio ukue food secure sasa kwa huo umekula vizuri, tunastahili ukule group 5 na zaidi. So pale ukiwa unakula asubuhi, umekunywa chai, umekula viazi, umekula na viazi tamu pale, umeongeza kama tunda fulani hapo. Ukifika lunch, ukifika kama snacks saa zingine unaweza kula kama umekula kama ndizi hapo. Ukifika lunch umepata chakula yako, ugali umekula, mboga umepata mboga tofauti hapo, pengine umeongeza na kama harawe hapo, na jioni umekula sasa kama ni mchele umeongeza nyama kama itapatikana. So ukiangalia, ukihesabu hizo group utakuwa umefikisha grupu zaidi ya 5. Lakini kwa Wakenya wengi sahihi ni ngumu sana kufikisha hapo.
Ndio.
Utapata wengine wanakula kama grupu 3, 2. Utasikia ukienda kwa familia fulani wanakuambia tumekunywa tu chai na tuseme viazi tamu, na hiyo ndio chakula wamekula siku yote. Ama ukiangalia Wakenya saa zingine ugali sukuma, ugali sukuma, ugali sukuma, utapata umekula grupu 2 peke yake siku nzima. So katika hiyo pia wewe hata mwenye pengine uko pahali popote ulipo, ni kwamba ukikula hiyo peke yake ugali sukuma hiyo ni kama haujafikisha zile group 5. Sasa uko katika ile danger, ile risk ya utapiamlo. Na swa watoto ndio ambao wanaafektiwa sana watoto. Sababu watoto sasa watakuwa na utapiamlo, hawatakuwa vizuri, watakuwa ile kimo, tunasema kukua kwa kimo.
Ukuaji wao ndio.
Upata watoto wanakuwa wafupi vile wanastahili hawastahili, wengine ni wakonde sana, unaona. Wengine ni weight yao ukienda kupima pale inakuwa ni ndogo. So hawa watoto ndio wale hawatakuwa vizuri akili zao, na tunasema kuna zile window of opportunity, siku 1000 za kwanza mtoto kutoka tumboni mwa mamake mpaka miaka 2, ukihesabu hizo ni siku 1000. Huyo mtoto kama haujaweza kumfanyia ile upatie ile nutrition ya kutosha kunyonya, na sasa ikifika wakati wa kula kule chakula zile groups vile inatakikana, huyu mtoto akili haitakuwa vizuri. Huyu ndio mtoto akikuwa mkubwa hata kuenda shule, hata kupita shule inakuwa ni ngumu sana. So inakuwa hawa ni wale watoto ambao wanakuwa ni kama burden, like inafika mahali sasa magonjwa ni mengi, ako na magonjwa kila wakati. Huyu mtoto akienda shule, serikali imetoa vitabu, mzazi ametoa school fees, kila mtu, mtoto ashiki katika shule. So inakuwa ni kwamba baadaye huyu mtoto hatakuwa productive katika maisha yake. So unapata economy ina lose mambo mingi sana, sababu utakuwa na watu ambao hawajiwezi vizuri, hawajimudu vizuri katika maisha yao.
Ndio. Umeyazungumza kwa kina na kwa ufahamu mzuri.
Asante.
Turudi katika suala la kilimo biashara na kilimo cha kukidhi tu mwenyewe nyumbani. Wakenya wengi tunaona kwamba ni watu ambao wanafanya kilimo, lakini wanasema matajiri ndio wenye kufanya kilimo cha biashara. Wale maskini ambao ni wengi Wanafanya biashara tu ya wao wenyewe binafsi. Tunaondokaje hapa kutoka kwenye kilimo cha nyumbani hadi kilimo cha biashara?
Naam, asante. Ni kweli wakulima wengi ni wale tunaita yani wakulima wadogo ambao wengi wao shamba zao ni zile hazijapita eka 2. Hao ndio wakulima wengi ambao tuko nao hapa Kenya. Na hiyo taswira itabadilika kwa sababu si wengi wananunua mashamba, kwa sababu yule mkulima ambaye tunaita mkulima mkubwa ni mtu ambaye ako na zaidi ya eka 10, 5 huko kuendelea juu, yani anaweza kuza chakula kingi, na kilimo kama hicho kinahitaji hela mingi wakati mwingi. Lakini kuna yale mambo ambayo tunaweza pia fanya ili tusaidia wale wakulima wadogo, wale ambao wako na eka 1, eka 2, ili pia waweze kupata mapato kutokana na kilimo chao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaweza fanya. Kama Africa Harvest, jambo moja ambalo tumezingatia ni kupatia yule mkulima mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na tuko na hakika ya kwamba hizi mbegu zitatoa mazao mengi. Na pia hizi mbegu unaangalia kwamba zinakumbana na madhara ya ukame, kwa sababu hizi mbegu hazihitaji mvua nyingi ili kukua. Wakulima wengi hapa Kenya utaangalia kila mtu anataka kukuza mahindi kwa sababu mahindi ndio chakula ambacho tunakula sana. Lakini utapata mkulima ambaye anakuza mahindi kwa sehemu ambayo labda mahindi ifanyi vizuri. Lakini yule mkulima akipata mafunzo na akipata elimu ya kwamba kuna ile chakula ambayo anaweza panda ama mimea ambazo anaweza panda ambazo hazitamgharimu pesa mingi tuseme kuliko kupanda mahindi, yani ile cost haijachana sana.
Mimea gani hasa?
Kama kuna mimea kama mtama, kuna mawele, kuna mimea kama njugu, dengu, kuna ile tunaita kuna bidhaa ya mimea, yani mimea tofauti mbalimbali ambayo hufanya vizuri kwa sekta, kwa sehemu tofauti za hii nchi.
Mbalimbali, ndio.
Kwa hivyo ni vizuri mkulima ajue mali ambapo ninaishi ni chakula gani ama ni mimea gani inaweza fanya bora, kwa sababu ile haja tulisema utoshelevu wa chakula pia ni kwamba unaweza pata ile chakula. Kwa hivyo cha muhimu ni mkulima kuwa na pesa ya kwamba anaweza nunua ile chakula ambayo hakuzi yeye mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna mkulima anaweza kuza mtama ama akuze mawele pale nyumbani, akijua ataweza kuuza gunia kadhaa pale, hata kama hakitumii kile chakula yeye mwenyewe, lakini anaweza uza apate pesa ya matumizi tofauti na pia aweze kupata pesa ya kununua chakula. Kwa hivyo ujuzi ama information ni muhimu, kwa sababu pia tunaona ya kwamba si wakulima wengi wanajua haya mambo. Hawajui ya kwamba ninaweza kuza chakula ambacho kitaniletea faida. Kwa hivyo ni vizuri mashirika kama Africa Harvest na pia Action Against Hunger yaweze kuelimisha wakulima pale na wale ambao wako pale mashinani ambao labda hawana huu ujuzi, ili waweze kujua ni nini ama ni steps gani ninaweza fanya mimi kama mkulima pale nikiwa pale mashinani Homa Bay ama nikiwa Siaya, ni nini ninaweza fanya ili niweze kutoshelesha familia yangu na pia nichangie kwa utoshelevu wa chakula kwenye hii nchi, kwa sababu unajua si familia yako, najua. Kwa hivyo nikikuza gunia 10 ninaweza weka 3 na nipeleke 4 kwa soko. Mwenzangu yule ambaye labda anafuga kuku hajakuza mahindi, pia yeye atapata chakula na mimi niweze kununua kuku ama mayai vile ambavyo mwenzangu amesema, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza pata hiyo chakula yote, all the 10 food groups, ati yeye mwenyewe anakuza kila kitu, si yule mkulima mdogo. Kwa hivyo lazima tuangalie, mimi nitakuza mahindi ama nitakuza mawele ama nitakuza njugu ama dengu, na mwenzangu pale ni mkulima wa ng'ombe, si ndio? Nitaenda ninunue maziwa kwake ama ninunue nyama, si ndio? So hayo ndio maoni yangu.
Naam, Danclef, kuhusiana na swala hili ni nyinyi unamwona kwamba mkulima mdogo anajipata kwamba siku zote yuko taabuni, na yeye ndio pale baadaye nyinyi kama mashirika inabaki mkimsaidia na unga wa uji, mkimsaidia na nyasi, lakini tunaona kwamba licha ya misaada mingi ambao walikuwa wamepewa wakaanza kujimudu, sasa hivi wamerudi pale pale walipokuwa Januari mwaka 2023. Ama hali iko vipi?
Ni kwamba pali tumekuwa na mvua mingi, ni kwamba imeweza kuvunja sana kwanza miundo misingi. Umepata kwamba wakulima wamepoteza yale ambayo wako nayo. Ukiangalia katika wale watu wanakaa karibu na mito, kwanza ukiangalia kama hapa Nairobi, hii inaitwa Mathare, watu vitu vyao vilienda sana, na kama mtu alikuwa na stocks chakula ilienda yote. So kwa hivyo wakati huu ni wakati mgumu sana kwa especially wale watu.
Ni ruhusu niingilie. Uko sana uko katika eneo la Isiolo kama shirika lenu. Sasa hizi eneo la Merti hawana uwezo wa kufikia chakula kwa sababu chakula wanangojea kutoka Modogashe na Habaswein, lakini haviwezi kufika sasa hivi.
Kuna maji.
Tuko na taarifa hiyo juzi. Hata wanafunzi 6,000 wameshindwa kufika shuleni.
Ndio.
Hali kama hiyo inamaanisha nini kwa shirika kama lino ambalo mmekuwa mkiwasaidia hawa juzi mwaka jana kuwapatia chakula cha msaada sababu walikuwa na ukame. Leo hii kuna mafuriko.
Sasa sababu shirika, sisi kama shirika la Action Against Hunger na mashirika mengine, kazi yetu mingi sana ni kuangalia maslahi ya watu kama hao. Kwa hivyo ni kwamba hawa ndio wale ambao saa zingine wakati ule mwingine walikuwa wakati wa kiangazi walikuwa wanahitaji wasaidiwe, walikuwa wanataka misaada, walikuwa wanataka waangalie wapate chakula. Kwa wakati huu ni wale wale pia wanahitaji. So kwa hivyo kama sisi mashirika vile tunafanya ni kwamba tumeenda pale kwa madonors wetu, na ile tumefanya kama saa hii tumeweza kutafuta pesa ambayo kama Nairobi saa hii tunaangalia watu karibu household kama 500 ambao lazima wapate chakula. Hao wako na watoto wadogo, so wale pia tumeangalia pale tunawapatia kama cash transfer. So kile kitu ambao tunaangalia ni kwamba katika ile hali hawa watu wanahitaji nini? Chakula wanahitaji. So unafanya namna gani? Unaangalia kama kuna markets, kama bado wanaweza pata markets mahali pa kununua chakula, tunaweza wapatia kama pesa. Sasa hii kuna ile strategy tunaita cash transfers. Hiyo ndio tunafanya kwa wingi sana kwa wakati huu.
Zinafanyika ndio.
Kama saa hii tunaangalia kwa kupatia household karibu 2,000 pesa kama 5,000 mpaka 10,000 ili waweze kupata chakula. Na kwa wakati huo ukiangalia pia si chakula peke yake, si kuna pia ya mahitaji mengine mengi sana katika wale watu. Kuna shelter, wamama sasa watoto wanalala nje. So ni kuangalia kwamba wapate kitu kama tent mahali ambapo wanaweza kulala, sababu mvua ikiendelea kunyesha watoto wananyeshewa, mama wananyeshewa, so unapata
Na kudolea pneumonia, TB, vitu kama hivyo ndio.
kama saa hii magonjwa yameanza kutokelezea, kama tuko saa hii tuko pande ya Tana Delta, huko Garsen. Saa hii karibu visa 57 vimekonfirmiwa ya watoto ambao wako na cholera. Sasa 57 na mtoto mmoja ashafariki, ama mtu mmoja ashafariki.
Kipindupindu ndio.
So kwa hivyo na kuna wengi sana ambao wako na zile symptoms. So katika ile hali ni kuhakikisha kwamba kuna mambo ya hygiene ama ile usafi, kuzingatia usafi, wapate mitungi ya maji ya kuweza kuweka maji, wapate zile water treatment chemicals. Hayo ndio yale wakati huu tunawapea, ndio wale watu waweze kukaa kwa wakati huu hili wasi, sababu kwa kiwa na hizi shida njaa na magonjwa wanaweza kufa. So wakati huu ni kuhakikisha kwamba tuna save their lives, tuna protect, tunawa protect ili wakae mpaka wakati ule sasa mafuriko yakienda chini, ndio sasa mipango sasa kama mwenzetu waingilie sasa waendelee na maisha yao ya kulima. Lakini kwa wakati wa sahihi ni kuhakikisha kwamba wanapata yale mahitaji ya muhimu sana ya msingi.
Ndio, lakini tunapoangalia, tunapowapatia cash transfers, kuna lalama kutoka kwa serikali. Baadhi ya hawa wanaosaidiwa wamekuwa wakiishi katika maeneo ambayo ni maeneo nyevunyevu ama ni karibu na mito, na hii pia ndio inasababisha wao kujipata kwenye hali kama hii. Manake mvua zikiisha watarudi pale pale, mfuriko akija tena wanajipata tena wako pale pale. Hamasa mnayowapa ni ipi? Waondoke pale, watafute sehemu nyingine za kudumu, ama tu kwa sababu wanajua nyinyi muko mtawatumia 5,000 kila mwezi?
Kuna kitu tunaita saa hii tunafanya inaitwa risk Ile disaster risk management. So ni kwamba saa hii tunaongea na wao kuwaeleza kwamba hapa kukaa karibu na mito pia si salama, sababu tulienda wakati mmoja hivi juzi tumefika pale Mathare North. Tuliangalia pale kwa shule kando kando hivi kuna heap kubwa ya pale ya takataka. So na hiyo takataka ndio ilisukuma maji ikaingia kwa watu na saa zingine ikaingia kwa shule. So kitu ambacho tunasema ni kwamba tunawaeleza saa hii vile tunawapatia msaada ni kwamba si vema kukaa karibu na mto, lakini pia angalieni kwamba hawa ni watu hawana lingine, hawana ile mapato. So kwa hivyo ile kitu inastahili kufanywa pia ni kwamba kwa vile tunawaambia watoke karibu na mito ama mali pale ni riski, pia tuangalie mipango ya wao kupata pato lao la kila siku. Kwa hivyo ndio ile kitu ambayo tunaangalia kama mwenzetu hapa ni kwamba mfanye zile tunaita resilience programming. Kama hawa watu wa town ni kitu gani wanaweza fanya? Kama ni biashara, biashara ni gani na ni wapi? Ili wakiingia katika ile mipango ambayo inawapatia pesa watatoka pale. Hakuna mtu ambaye angependa kuishi mahali ambapo ni riski, ni ile mapato ambaye mapato ako nayo.
Asante.
Asante, karibu.
Ni Dancliff Mbura huyo ambaye ni mkurugenzi ambaye anasimamia, mratibu anasimamia masuala ya uhamasisho na vile vile masuala ya mawasiliano. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia kwa nini Wakenya wanaishi kwenye hizo riparian land ambalo wengi wanataka kwenda kupanda mimea yao pale, swali ambalo tutakuwa tunampa nafasi Victoria.